Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa Shirika la Viwango Tanzania Daktari Ashura Katunzi baada ya kutembelea mpaka wa Tunduma mkoani Songwe akiambatana na bodi ya wakurugenzi wa shirika hilo katika ziara iliyolenga kujionea namna TBS kwa kushirikiana na taasisi zingine 19 zinavyofanya kazi katika kudhibiti na kusimamia ubora wa bidhaa mpakani hapo.
Changamoto moja hapo ambayo tunaiona hapa ni kwamba kuna biashara ndogo ndogo nyingi ambazo hazipitii rasmi kwenye mifumo yetu, na biashara hizi ziko zinakubalika sehemu pande zote mbili kwa upande mmoja, na kwa sababu hazipitii rasmi ndani ya kituo chetu hapa, inakuwa tabu kwa sisi kuweza kudhibiti vitu kama hivyo, na moja wapo katika hivyo ni vipodozi.
Moja ambayo tunaenda kuendelea kufanya ni kutoa elimu kwa Watanzania hususan wale wa bidhaa za vipodozi, kueleza umuhimu wa kutumia bidhaa ambazo zimekaguliwa na zile ambazo zinapitishwa njia za panya, nyingi ni zile ambazo hazina ule ubora au zina viambata vya sumu. Kwa tutaendelea kutoa elimu umuhimu wa kutumia bidhaa ambazo ni salama kwa ajili ya afya ya Watanzania. Mpaka wa Tunduma ni moja ya mipaka mikubwa katika nchi yetu kwa kupitisha bidhaa mbalimbali, zile ambazo zinaenda nchi jirani na zile ambazo zinaingia ndani ya nchi yetu. Moja mikakati ambayo tunataka kuja nayo ni mikakati ambayo ni endelevu. Tunataka bidhaa zetu ambazo zitakuwa sokoni ziwe zina mtumiaji wa mwisho anaweza kuzitambua. Zile ambazo zimetengenezwa ndani ya nchi ziwe zina alama, Mtanzania anaweza akazitambua, lakini na zile ambazo zimeingizwa sokoni kutoka nchi jirani ziwe na utambulisho sokoni. Kwa hiyo ni mkakati ambao tunaamini utatupelekea kuwa na bidhaa ambazo ni halali, zina ubora na usalama. Kwa maana zile zilizotoka nchi jirani zitatambulika na zile ambazo zimezalishwa nchini zitatambulika. Hiyo itatusaidia katika kutoa elimu kumwelekeza Mtanzania atumie bidhaa ambazo zinatambulika rasmi kwa kuangalia zile alama ambazo zitakuwepo. Na hizo alama ambazo tunataka kwenda kuziweka ni zile ambazo zinaendana na teknolojia ya sasa, kwa maana Mtanzania anaweza akazihakiki kuona ni halali na akapata taarifa zile za msingi kujua ubora wake, usalama wake na aliyeziingiza ni nani. Kwa hiyo tunafikiria kwenda mbele zaidi kwa kutumia teknolojia hiyo ili kuhakikisha soko letu linaendelea kuwa ni safi.
Pamoja na hayo, Dr. Katunzi amesema TBS inaendelea na mikakati ya kuboresha mifumo yake ya udhibiti na kuongeza ufanisi katika kudhibiti ubora wa bidhaa ikiwa ni sehemu ya juhudi za kudumisha ustawi wa afya na usalama wa watumiaji nchini. JC Lianda, Azam News, Songwe.